Niwashukuru na kuwapongeza, maana shughuli yoyote ni watu, na kutoka kwenu kwa wingi huu kumetutia faraja, na faraja hii inatupa sababu ya kusema kwamba mwakani, mwaka 2025 tuna haja ya kuandaa walkathon kubwa sana zaidi ya hii. Tukio hili linafanyika kwa mara ya pili, sio tukio lilozoeleka sana kwa hapa Tanzania. Watanzania tumezoea marathon imeshika kasi sana, lakini niwapongeze sana TFS chini ya mhifadhi hapa na uongozi mzima wa TFS kwa kuona kwamba si kila mtu anaweza kukimbia. Kuna wazee kama mimi hatupendi kukimbia, tunapenda kutembea. Sasa ili kutokuwanyima fursa hawa wasiopenda kukimbia, wakaamua kuanzisha walkathon, sio marathon. Na mimi ni imani yangu ndani ya miaka michache walkathon Tanzania itashika kasi kuliko marathon. Niwashukuru tena TFS kwa kuwa wabunifu na kuanzisha tukio hili, lakini niwashukuru washiriki wote kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kwa wingi. Niwashukuru pia halmashauri yetu ya Lushoto kwa kutoa madaktari, gari la huduma ya kwanza kuhakikisha kwamba washiriki wote wanakwenda na kurudi wakiwa na afya njema. Tukio hili linalofanyika hapa lina malengo zaidi ya matatu. Lengo la kwanza au faida ya kwanza ni uimarishaji wa afya zetu wenyewe, kwa sababu tunapofanya mazoezi tunajiepusha na magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Na Mwenyezi Mungu asikie hiyo amina, na magonjwa hayo yaendelee kupita mbali na sisi.
Makofi.
Lakini jambo la pili, tunatengeneza furaha, kwa sababu tunapokutana namna hii tunafurahi. Leo ng'ombe wamechinjwa, mbuzi wamechinjwa, kuku wamechinjwa, lakini vinywaji vipo na watu tumekutana, tuna socialize kutoka maeneo mbalimbali. Kwa kifupi, tunatengeneza furaha yetu. Kwa hiyo ni tukio ambalo lina umuhimu wa namna hiyo pia. Lakini umuhimu mwingine, tunatangaza utalii wetu, tunatangaza vivutio vya utalii, lakini sisi wenyewe tunatembelea vivutio vya utalii. Nimeona katika ripoti mwaka jana wametembelea vivutio vyetu watu zaidi ya 500, 5230 na kitu. Lakini leo idadi imeongezeka kwa sababu hapa watalii wako wengi zaidi ya 50 au 100 au 200. Kwa hiyo tunaongeza katika ile 5200 tutafika 5500 sasa, kwa sababu ya namba ya watu ambao leo pia wametembelea vivutio vyetu. Lakini lingine, tunajenga uchumi wa nchi yetu. Sote tunafahamu kwamba utalii ni component moja inayotuingizia fedha za kigeni, lakini na fedha za ndani. Na mimi ninafurahi kuona kwamba tunaweza tukaimarisha afya, tukatengeneza furaha huku tunajenga uchumi wa nchi. Ni jambo kubwa sana, maana mkulima anapojenga uchumi wa nchi anatumia nguvu, anatumia gharama. Sisi tunatengeneza uchumi wa nchi huku tunafurahi. Hebu tujipigie makofi kwa kuunda uchumi wa nchi huku tunafurahi. Kwa hiyo walkathon hii ina maana kubwa sana kwetu sisi wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote wanaoniona popote walipo kwamba wajitokeze sasa, waje kama jinsi Watanzania hao waliotoka maeneo mbalimbali, Moshi, Dar, wapi wapi, wamekusanyika hapa. Basi na mwakani wajikusanye kwa wingi, na sisi tutajitahidi kuandaa mekanizmu nzuri ya tukio letu liweze kuwa kubwa na lipendeze. Lakini la mwisho, hatuwezi kuacha kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama sio yeye kupitia fedha ya Uviko hapa Mlimani leo tusingefika. Tumeona katika taarifa Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha zimejenga hii walkway ya kupanda mpaka mlimani na kuteremka kwa pande mbalimbali na barabara iliyotuingiza huku kama sehemu ya kukuza utalii. Sisi kama Watanzania tuna kila sababu za kumuunga rais wetu mkono, kwa sababu ametuonyesha njia katika masuala ya utalii, lakini ametupa na fedha ya kutufikisha hapa mlimani leo. Basi tumshukuru na tumuombee, lakini zawadi ambayo tunapaswa kumpa mwaka 2025 mitano tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kuna wachawi hawataki. Wataweza. Asanteni sana. Kwa hiyo Tunamshukuru sana rais wetu.
Hifadhi ya mazingira asilia Magamba ilianzishwa mwaka 1942 chini ya GN namba 417 kama hifadhi ya misitu ambapo ilikuwa inajumuisha misitu ya kupanda na ya asili ambayo iliitwa mradi wa misitu Magamba. Hifadhi ilipandishwa hadhi mwaka 2016 kwa GN namba 103 ya tarehe 25 mwezi wa 3 2016. Hifadhi hii inapatikana wilaya ya Lushoto na Korogwe na ina ukubwa wa hekta 9283.9, ina urefu wa mpaka wa kilomita 82. Hifadhi hii inapakana na vijiji 21, kati ya vijiji hivyo vinne vipo wilaya ya Korogwe na vijiji 17 viko wilaya ya Lushoto. Hifadhi hii jumla ina safu 4, kila safu ina msimamizi wake. Safu hizo ni Magamba, Kwai, Manolo na Kwenangu. Madhumuni ya kuanzishwa hifadhi ni pamoja na kutunza na kuendeleza bioanuwai, kutunza na kuendeleza uhifadhi wa udongo na vyanzo vya maji, kuendeleza utalii ikolojia, kusaidia huduma za jamii na kupunguza kasi ya matumizi hasi ya rasilimali za misitu. Shughuli zinazofanyika kwenye msitu huu, kuna shughuli za utalii, kuna camping, hiking, walking, body watching, picnic, filming, culture tourism. Doria maalum na doria za kawaida ndani na hifadhi zinafanyika pia. Mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, vivutio vilivyopo katika hifadhi ya mazingira asilia ya Magamba. Tuna viewpoint. Tuna vile vya milima Kigulu Kwewa ambayo kutoka usawa bahari na 1840 hapa tulipo. Tuna Kwehondo ambayo ni kikubwa ina 2117 kutoka usawa bahari na Mdananda una 1882. Pia tuna maporomoko ya maji ya Sungwi. Pia tuna bwawa la Grewali kwa ajili ya picha na ndege ambapo wale waliokuwa wanakimbia na baskeli ndio walifika kule. Tuna ndege Usambara Weavers na Usambara Akalati. Usambara Akalati mtaiona kwenye medali kule. Tunaendelea kuhamasisha utalii wanaopatikana eneo hili. Tuna wanyama black and white colobus monkey wanapatikana kwenye hifadhi. Pia tuna mimea ya kipekee inapatikana inayoitwa Ocotea usambarensis, Podocarpus usambarensis and Saintpaulia species. Pia tuna wadudu, vinyonga, vipeo na jongoo. Tuna pango la Kijerumani waliokuwa wanalitumia kujificha wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1914 na 18. Waliotembea kilomita 5 na ngapi wameliona pia. Tuna jiwe la Mungu na skyline, ni mbali sana kutoka hapa kulingana na mpango wa wanania kuweza kufika kule. Idadi ya watalii kuongezeka kutoka 390 kwa mwaka 2021 na mwaka 2024 wamefikia watalii 5293. Ongezeko hili limetokana na kampeni kubwa la Royal Tour iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahusiano mazuri na jamii, kutambua umuhimu wa hifadhi ya mazingira Magamba. Hii imepelekea uharibifu na hifadhi kupungua kwa kiasi kikubwa na hifadhi kuimarika zaidi. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia hifadhi ya mazingira ya Saidi imesaidia miradi mbalimbali ya ujenzi ya vijiji. Kwa mfano Kwenangu, Mkumbala tumefanikiwa kujenga vyoo, tumefanikiwa kutoa simenti 100 kijiji cha Ndabwa, Migambo simenti 60, bati 75 nyumba ya walimu, Manalo simenti 100, tumesaidia kujenga zahanati ya jengo la upasuaji. Hii yote hii ni kuongeza chachu kwa jamii zinazozunguka kuona kwamba hifadhi ina umuhimu, wajue kwamba inafanyika vipi. Na pia tunaendelea kuweka kwenye bajeti kadri inavyowezekana kuisaidia jamii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ili wajamii waone umuhimu wa hifadhi hii. Pia kuboreka kwa miundombinu kutoka serikali kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Uviko 19, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitusaidia zaidi ya shilingi milioni 213 ambayo ndio imesaidia ile barabara kutoka pale kuja hapa tulipoingia. Kwa hiyo pia imeongeza tija kwa watalii mbalimbali kuingia kwenye eneo letu la uhifadhi. Wawekezaji kuendelea kujitokeza kuwekeza maeneo yaliyotengwa hifadhini. Kwa mafanikio hayo tunao mpango mkakati wa kuimarisha na kuendelea uhifadhi ikolojia. Moja ya mkakati mojawapo, tunaamini kwamba jamii ndio msingi mkubwa. Kuendelea kushirikiana na wananchi katika shughuli mbalimbali za uhifadhi na utalii. Pia kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kama leo hii mkuu, tunategemea kabisa kwa nafasi yako inasaidia sana katika matamasha mbalimbali ya kutangaza vivutio. Hii sasa ni awamu ya pili, Magamba Forest Walkathon and Adventure. Tunaamini kabisa kupitia tamasha hili kampeni ya utalii itaimarika na taarifa mbalimbali zitafika na jamii mbalimbali, watalii wa ndani na nje watakuwepo. Kwa kuwepo kwako pia tunaamini kabisa italeta tija sana kwa mapato ya serikali na jamii kwa ujumla. Pia tunaendelea kuweka kwenye bajeti maboresho ya miundombinu kadri utalii unavyoongezeka na miundombinu inazidi kuboreka. Kwa kila mwaka tunaweka kwenye bajeti kuhakikisha kwamba tunaongeza maboresho ya miundombinu kwenye eneo letu.
Kuendelea na ubunifu wa kuainisha vivutio mbalimbali na kubuni uwekezaji. Napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wilaya walipofika tu hapa ndani ya wiki moja tuliweza kutembea na tukatembea eneo moja ambalo tulibuni la Sungwi Waterfalls ambalo miaka mingi alikuwa limeonekana. Kwa hiyo yote tunaendelea kubuni na kuonyesha kwamba tuongeze maeneo mbalimbali ya utalii. Pia tunatumia vyombo vya habari kila fursa inapotokea. Kwa mfano hapa tulipo kwa tamasha letu pia tumeita vyombo vya habari mbalimbali, Channel 10, ITV, Wasafi, UMTV, TV yetu ya Usambara Television wako hapa, wako Uhuru magazeti, wako na TV nyingine hapa. Hii pia tunaamini kabisa kwa kutumia fursa hii tutaongeza tija kwenye mambo ya utalii kuimarika kwenye eneo husika. Pamoja na mafanikio hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazo changamoto kwenye eneo letu ambao tunaweka kwenye bajeti. Tuna mapungufu ya maji kidogo. Jinsi tunavyokwenda kwenye eneo letu tunategemea sana mvua ndio tunavuna maji. Inapotokea watalii wanaongezeka, maji huwa yanaisha, tunatumia boza, lakini tunaweka kwenye bajeti kuona namna gani tunaboresha hiyo miundombinu. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania inaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Awamu ya Sita ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa wa kutangaza utalii kupitia Royal Tour, kuboresha uhifadhi na miundombinu ya utalii katika hifadhi ya mazingira asilia. Hii kwa
Kuahidi kama nilivyofikiria kuleta Walkathon kutoka Mwanza na kuileta Tanga Lushoto, mwakani nitafanya kama ulivyosema, itakuwa kubwa na tutahakikisha tunafanya zaidi ya hapa. Hiyo tisheti uliyoivaa nadhani naomba niielezee kidogo. Tuna misitu yetu chini ambayo inaonekana, lakini kwa juu tuna milima ya Usambara, lakini ndege wetu pia wa Usambara. Hiyo ndiyo maana nzima ya tisheti. Tumpigie.